Na Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, nakukaribisha katika kipindi chetu cha Anza na Bwana au Amka na Bwana. Bado tunaendelea kutafakari na kujifunza habari za kupaa kwa Yesu na kufufuka kwake katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Kipindi kilichopita, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, familia ya Mungu, mtumishi wa Mungu, niliongea na wewe, nilizungumza na wewe, nilisemezana na wewe faida nyingine ya Yesu kupaa kwenda kwa Baba mbinguni. Nilizungumza na wewe kwamba faida nyingine ya muhimu, Yesu yuko kwenye mkono wa kuume wa Baba, anafanya kazi ya kutuombea. Ni kwa nini anafanya? Nikasema kwa nini anafanya kazi ya kutuombea? Kwa sababu kuna kipindi wewe na mimi tukipita kwenye changamoto, tukipita kwenye mapito, tukipita kwenye adha, kwenye shida, tunapoanguka kwenye dhambi na watu wakatuinukia, hata wale tunaofanya kazi pamoja nao, viongozi wetu, wachungaji wetu, maaskofu wetu, wazee wetu wa kanisa, hata jamii, hata familia, hata ukoo, wanaweza wakainuka wakakutenda vibaya. Lakini ukiwa sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu hata hacha kukuombea, au Yesu hata hacha kukuombea, kwa sababu yuko sehemu maalumu upande wa kuume wa Mungu amekaa, anawaombea watu wake wote wanaomtukuza. Hata kama umeanguka kwenye dhambi, kama nilivyosema, hata kama umetenda dhambi ya namna gani, Yesu atakuombea na atakuletea watu wa kukuinua. Ni pale tu Yesu anapokuombea, ndugu mpendwa, mwana wa Mungu. Sasa leo nataka kuongeza kipengele kingine. Kumbuka, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, tulisema kupaa kwa Yesu kwenda mbinguni kipindi kilichopita, ambacho nacho kinaelezea habari ya kupaa kwa Yesu Kristo, kwamba Yesu alipopaa kwenda mbinguni, sababu nyingine ya muhimu ilikuwa ni Yesu kutuandalia mahali pa kuishi, kutuandalia makao ya kuishi, kutuandalia sehemu ya kuishi. Kwa hiyo Yesu alipokwenda kutuandalia sehemu ya kuishi, sababu nyingine ambayo wewe na mimi tunahitaji kuielewa, Yesu alitupa uhakika wa mahali tunapokwenda kuishi mbinguni, kwa sababu alikwenda kutuandalia mahali pa kuishi. Kwa hiyo tumepata uhakika kwamba sisi sio wa duniani, sisi ni wa mbinguni, tunakwenda kuishi mbinguni. Wakati huo tunapokufa katika Yesu Kristo, katika Bwana Yesu Kristo, katika haki na kweli, Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake atatufufua kama tutakuwa tumepata mauti, na kama bado tutakuwa hatuna mauti, hatujafa, atakuja kuwafufua wale waliokufa, wanaungana na watakatifu ambao bado walikuwa hai, wataungana naye, watakwenda kuishi mbinguni. Kwa hiyo tumepata uhakika wa makao yetu ya milele. Sisi sio watu wa kuishi duniani, ni watu wa kuishi mbinguni, ni watu wa kuishi paradiso, ni watu wa kuishi mahali pa watu wenye haki, tunakwenda kuishi mahali pa watu watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sifa mojawapo ya kwanza. Nyingine tunaiona Yesu alipokwenda kutuandalia sehemu makao kule mbinguni, ametupa uhakika wa kuelewa na kutambua na kufahamu kwamba makao yetu tutaishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, unahitaji uelewe, sisi hapa tunapita, sio kwetu, sio mahali petu, sio mahali pa kudumu. Tunapita. Mahali pa kudumu ambako tunakwenda kuishi ni pale ambapo Yesu amekwenda kutuandalia makao na ametupa uhakika wa kuishi maisha kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Ametupa uhakika wa kuishi mbinguni kwa sababu na yeye anaishi kule kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ukisoma Efeso 2 mstari wa 2, Efeso 2 mstari wa 6, unaoandika unaweza ukaandika, lakini na Yohana 17 mstari wa 24. Ametupa uhakika kwenye maisha yetu ya kuishi. Hebu tuangalie andiko hili kama linaweza likatusaidia vizuri. Tuangalie andiko hili. Yohana 17 mstari wa 24. Hebu tusome. Naye inasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwenguni. Anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu, wapate kuwa na Yesu popote pale alipo. Yesu yuko mbinguni, yuko kwenye mkono wa kuume wa Baba, anaongoza. Sio kwamba amekaa ametulia, sio kwamba amestarehe. Anatawala, ana nguvu na mamlaka zote. Kwa ndugu mpendwa, kumbuka tu kwamba duniani siyo mahali petu. Hata ujenge magorofa ya namna gani, ujenge nyumba za namna gani, ujilimbikishie mali nyingi za namna gani, kumbuka mbinguni, duniani sio mahali pako pa kudumu, pa kuishi. Mahali pako pa kuishi pa kudumu ni pale ambapo Yesu amekwenda kutuandalia mahali pa kuishi, ambako kuna makao mengi, na akatupa uhakika wa kutambua na kuelewa kwamba sisi sio wa duniani bali ni wa mbinguni. Tunakwenda kuishi pamoja na Yesu Kristo kwenye upande wa kuume wa Mungu. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu, upate nguvu ya kufunuliwa, upate nguvu ya kuona, upate nguvu ya kutazama na kuangalia, upate kufunuliwa ili upate kuzijua siri za mbinguni, upate kujua ufalme wa mbinguni, upate kuelewa mambo yanayotendeka na kufanyika katika ufalme wa Mungu. Maana hapa sio kwetu, ndugu mpendwa. Hakuna ambaye hataweza kuionja mauti, kila mmoja ataipata mauti. Mwili huu tulio nao, mwili huu tuliouvaa, hauna, una mipaka yake, una mwisho wake. Yesu anakuhitaji sana, mwana wa Mungu. Yesu anakuhitaji sana. Nikuombee mtoto wa Mungu katika maisha yako, katika wokovu wako ulio nao, katika safari yako ulio nayo ya kusafiri ya kwenda mbinguni. Tambua sisi hapa ni wapitaji. Damu ya Mungu ikakulinde, damu ya Mungu ikakuatamie, damu ya Yesu Kristo iliyo ya thamani iliyomwagika pale msalabani ikajidhihirishe kwako, ikakufunue, ikakuinue, ikakutakase, ikakubariki, ikakuimarishe. Mahali popote unapopita, mahali popote unapokwenda, baraka za Mungu ziambatane na wewe. Baraka za Mungu zijidhihirishe kwako. Uzidi kuwa mwaminifu, uzidi kuwa mkweli mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu kwa sababu utukufu una wewe na uweza na mamlaka. Watoto wako wanaofuatilia mafundisho haya na waweka chini ya utukufu wako, ukapate kuwazingira na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.